Yes, ni baada ya kocha Nabi kupewa mkono wa kwaheri na klabu yake ya Yanga baada ya mkataba wake kufika tamati mwishoni mwa msimu huu na kocha huyo kuamua kutoongeza mkataba mpya na kuomba kuondoka ili akatafute changamoto kwingine. Kocha huyo kipenzi cha mashabiki wengi wa klabu ya Yanga, hasa kufuatia na mafanikio makubwa ambayo ameipatia klabu hiyo ndani ya msimu huu, ametumia ukurasa wake wa Instagram kuwaaga wapenzi na mashabiki wa Young Africans kwa hisia kali. Kocha Nabi katika ukurasa wake wa Instagram ameandika kuwa ni jambo gumu zaidi ambalo nimelazimika kufanya katika miaka miwili iliyopita, lakini mambo yote mazuri lazima yafike mwisho. Tulipitia mihemko yote pamoja, kutoka kwa huzuni hadi furaha, kutoka kwa furaha hadi huzuni, wakati mwingine hasira, lakini kwa neema ya Mungu tuliishi nyakati zisizosahaulika na za kihistoria pamoja. Nilipofika hapa, watu wengi walikuwa na mashaka juu yangu, lakini nilikuja na dhamira moja tu, kuwarudishia furaha na shauku ya klabu yao kubwa. Haikuwa rahisi hata kidogo, lakini matokeo yamekuwa zaidi ya matarajio yetu. Ndiyo maana kwanza napenda kuwashukuru wachezaji wangu kwa juhudi zao zote. Najua wakati mwingine nimekuwa mgumu sana kwenu, wakati mwingine mgumu sana sana sana, lakini mjue kwamba nimewapenda kama watoto wangu na kwamba unapompenda mtu unamtakia mema, na ndivyo ilivyotokea kwa klabu ya Yanga. Nataka tu mjue kuwa ninawapenda sana na sitowasahau kamwe. Pia nataka kuwashukuru benchi langu la ufundi kwa uvumilivu wao na kazi yao tuliyoifanya pamoja, kwa sababu bila nyinyi hili lisingewezekana kabisa. Napenda pia kuwashukuru wafanyakazi wa Avic Town kwa bidii yao yote. Mmefanya kazi bila kuchoka ili kuhakikisha kuwa tuna kila kitu tulichokuwa tunakihitaji, na ninyi ni watu wa ajabu mno. Napenda pia kumshukuru Bwana Ghalib kwa usaidizi wake wote katika kipindi cha miaka miwili na nusu iliyopita. Asante kwa yote ambayo mmenifanyia na asante kwa kunitendea kama mtu wa familia. Napenda pia kuwashukuru viongozi na wajumbe wa kamati ya utendaji. Hatimaye mashabiki, hakuna maneno yanayoweza kuelezea kiwango cha upendo nilichonacho kwenu na nguvu zote mlizonipa wakati huu. Asante sana kwa kila kitu. Naumia moyoni kuachana nanyi, lakini ndivyo maisha ya ukocha yalivyo. Pia napenda kuambia kuwa sijaondoka kwa sababu ya pesa, na kwamba muumini mzuri wa dini anajua kuwa pesa tunayopata katika maisha yetu tayari imepangwa kwa ajili yetu, na kwamba kupata pesa hizo leo au kesho haitobadilisha jambo. Na mwisho kabisa, naitakia kila laheri klabu yangu ya Young Africans, na ninatumai kwa rehema za Mwenyezi Mungu siku nyingine tutakuwa pamoja tena. Kwaherini familia yangu, nitawakumbuka sana. I love you all. Daima mbele, nyuma mwiko. Hayo ndiyo yalikuwa maneno ya kocha Nasreddine Nabi baada ya klabu ya Young Africans kumwaga au kumtakia mkono wa kwaheri. Kocha Nabi, kama nilivyokusomea hapo, ametumia ukurasa wake wa Instagram kuaga wanayanga huku akionyesha mapenzi ya dhati kwa klabu hiyo, na zaidi amesisitiza hajatoka kwa sababu ya pesa, bali hayo ni maisha ya ukocha. Asante sana kwa kuichagua J5 TV na usisahau kusubscribe, kulike, comment, lakini pia kushare kwa update zaidi.